Alright, mtazamaji wa TBConline ambao unaendelea kutufuatilia, ni mkutano huu ambao umewakutanisha Wachina pamoja na Watanzania katika kuona tamaduni mbalimbali kwenye mitandao. Nipo na Ebitoke. Mambo?
Salama bale.
Kwanza hongera kwa kufika Gilmas.
Asante.
Ile hali kule juu ilivyobadilika, wewe ulikuwa unajisikiaje?
Yani kwanza mimi nilisikitika kuwa vile hali yangu kubadilika ni kitu ambacho sijategemea. Mi lengo nilikuwa natamani nifike kule juu.
Unataka kufika Uhuru Peak.
Nitaka kufika kule.
Sasa imetokea hivyo, unawaza kurudi tena mlima Kilimanjaro?
Ikitokea nafasi lazima nirudi nikatimize ndoto yangu.
Ndoto yako kufika kileleni?
Ndiyo, ndoto yangu kufika kileleni, sikuitimiza siku ile, niliumia sana moyoni kwangu.
Okay, ni Ebitoke huyu anasema ndoto yake ni kufika kileleni na anatamani pia siku nyingine. Tumeona leo tuzungumzie kuhusiana na tumeona tamaduni za China na tamaduni za Tanzania. Kwenye mitandao unadhani zitaweza kuwa na uhusiano gani? Tunaona tamaduni za China, lugha tofauti. Nadhani kwa tamaduni zetu na Watanzania na Wachina zinaweza zikaingiliana kwa namna gani?
Zinaweza zikaingiliana of course. Kwanza kabisa tunatakiwa tuelewane katika lugha. Haziwezi zikaingiliana kama wao wanaongea Kichina, sisi hatuelewi. Na sisi tunaongea Kiswahili, wao hawaelewi. Kwa kwanza kabisa tuelewane lugha. Hapo ndo kila kitu kinaweza kikawa. Lakini pia washachukua nafasi kwa sababu wana StarTimes On. StarTimes On ni application. It means kwamba ni mtandao wa kijamii. Na ule unatazamwa sana na watu wengi. So kwamba wanakuja wanaanza kuelewana, yani wanaanza kuelewana taratibu kwa sababu kule wanachokiweka ni Kiswahili wala sio Kiingereza. Of course wanaweka na Kiingereza kidogo, lakini hamna Kichina kule. Kila kitu kimetafsiriwa.
Tumeona vijana umewahamasisha kwamba wewe mpaka sasa umeweza kuwa na wafuasi wengi kupitia mitandao ya kijamii. Ni nini hasa umekifanya kuweza kuiteka jamii kupitia mitandao ya kijamii?
Kwanza kabisa si unajua kwenye kila kitu lazima kuwe na ubunifu. Kitu ambacho kimefanya niwateke vijana wengi mimi mpaka wanifuatilie mpaka wawe wengi ni kwamba nina ubunifu wa pekee, wa kipekee, na mambo ninayofanya hamna mtu mwingine anayafanya. So that means kwamba mpaka watoto wananielewa, sio vijana tu, mpaka watoto na kila mtu, awe mkubwa awe nani, wote wananielewa. So ni the way character yangu ambavyo nimeitambulisha kwa Tanzania ndivyo wameipokea. Ndio maana wamejikuta wananipenda, afu bado ni binti mdogo sana. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa unajivunia nini kuwa mmoja kati ya watu ambao wana nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii?
Of course nafurahi. Kwanza kabisa nafurahi. Pili nawashukuru watu kwa kunipenda na kwa kunifuatilia kila siku, kwa sababu wao ndo wananipa mimi nguvu ya kuendelea kuwapa kile ambacho wanahitaji ili waendelee kuja zaidi.